Majira ya kulimiliki, ni majira ya kulimiliki, ni majira sasa ya Mungu wetu uliye mwema. Ombi letu ni kukaa na wewe siku zote Bwana, tuketi nawe. Tumekaa na watu wengi, lakini hatujaona matokeo. Tumekaa na watu wa aina mbalimbali. Sasa ni zamu ya kukaa na wewe, ni majira ya kukaa na wewe. Tumekaa na wenzi wetu, tumekaa na wazazi wetu, tumekaa na marafiki, lakini sasa ni majira ya kukaa na wewe Baba. Nakuomba, nakuomba Yesu, nakuomba Mungu, nakuomba Roho Mtakatifu, nakusihi Bwana, keti na mimi wakati wote katika jina la Yesu. Siku zote, siku zote weka wakfu pamoja na kusanyiko, nami unitumie, unipake mafuta, unipe nguvu ya kusema. Watu wako wamekuja, wana majukumu mengi, lakini wameona vyema kuheshimu. Basi jiheshimishe Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakubariki na kutukuza. Hebu mpe Yesu makofi wakati unaketi. Makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Bwana, makofi mengi kwa Mfalme Yesu. Bwana Mungu akubariki. Asante. Chukua Biblia yako, chukua Biblia tayari yako, mahali pa kuandikia, twende tukamsikilize Mungu, na unakwenda kumwona Bwana ibada ya asubuhi ya leo. Mwambie mwenzako unakwenda kumwona Mungu. Umekuja kwa Mungu, lazima umuone Mungu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeanza somo letu, sasa tumekwenda mbali katika tafsiri toba na urejesho. Toba na urejesho, na tupo kwenye maana ya pili ya toba. Jamani, amina. Leo nitamaliza maana ya toba, kisha twende tuanze sasa kulitazama somo kama somo. Bwana apewe sifa. Wale tuliokuwepo Jumapili tulisema tafsiri ya toba maana ya pili, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6. Naomba usome tena, ndio kinachotupa tafsiri ya pili ya toba na maandiko kadha wa kadha, lakini hapo tunaona maana ya pili ya toba katika tafsiri ya Kiebrania, yani lugha za asili za kwanza za kuandikiwa kwa Biblia. Naomba nisomee.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6.
Karibu.
Neno la Bwana linasema, Bwana akagairi
Bwana akagairi, na nilisema pigia mstari neno kugairi. Lugha ya Kiebrania inamaanisha nacham. Neno kugairi ni nacham. Bwana akagairi, maana yake ni nacham.
kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Kwa sababu kamfanya mtu duniani
akahuzunika moyo.
akahuzunika moyo. Nikasema pigia mstari neno kuhuzunika moyo linaitwa nacham. Kwa kugairi pamoja na kuhuzunika moyo lina tafsiri kwa Kiebrania nacham. Kwa lugha ya Kiswahili ni toba ama badiliko ama chukio ama huzuni. Jamani, amina. Bwana asifiwe.
Bwana akasema,
Bwana akasema
nitamfutilia mbali mwanadamu
nitamfutilia mbali mwanadamu. Bwana akagairi na Bwana akahuzunika moyo.
Amina. Badiliko. Alimtarajia mwanadamu, mimi na wewe tuyaishi maisha matakatifu. Kwa tunapobadilika kutoka kwenye utakatifu, naye Bwana anabadilika. Jamani, amina. Na tunapobadilika kutoka kwenye dhambi, naye Bwana anafanya mabadiliko, reformation. Bwana asifiwe. Basi maana yake ni nini? Mwanadamu anapobadilika kutoka maisha fulani, unamlazimisha Bwana abadilike kutoka hali na mwonekano wa matarajio yake aliyoyakusudia juu yako yabadilike. Dhambi ni kitu kibaya. Dhambi kinasababisha mabadiliko si tu ya roho, mabadiliko ya vitu vingi. Kama unanielewa sema Yesu nisaidie. Maisha unayopitia yanatokana na mabadiliko uliyoyachukua kwa namna yoyote. Bwana asifiwe. Maisha yako ni matokeo ya kugairi kwako ama kuhuzunika kwako, yani changes, badiliko. Iwe kuvaa, iwe kula, iwe kunywa, iwe kuishi, iwe utu wa ndani, ni mabadiliko. Waliokuwepo juzi Ijumaa tukasoma Zaburi pia ya 18, isome na yenyewe. Zaburi ya 18 mstari wa 24 mpaka 26. Sikiliza Mungu anachosema. Akagairi. Maana Mungu ni Mungu wa badiliko. Samani amina. Kama mwanadamu unabadilika, basi Mungu wako naye anabadilika. Ukimwambia nataka niwe mtakatifu, atakuwa yeye kwako Mungu mtakatifu. Samani amina. Soma.
Mradi Bwana amenilipa sawasawa
Mradi Bwana amenilipa sawa sawa. Neno sawa sawa ni namna ulivyochukulia, namna unavyotaka mambo yawe. Unataka uwe nani? Unataka uwe mtakatifu ama unataka uwe mwenye dhambi? Unataka uwe mwenye hela ama unataka uwe maskini? Unataka uwe na afya ama unataka uwe mgonjwa? Unataka uponywe ama unataka uwe mdhaifu? Sawa sawa na unavyotaka leo, Bwana anatenda. Na niko kuleta neno la Bwana lao. Unataka nini kitokee? Kile unachotaka kitatokea. Mungu ni Mungu wa mabadiliko, anataka reformation. Mtu anapotoba akishaona sawa sawa ya toba, anakwenda sawa sawa na ulivyoamua leo. Iwe kwako leo, iwe kwako rehema, iwe kwako rehema, iwe kwako badiliko, iwe kwako neema. Bwana anasema katika neno kwa kinywa cha Daudi, iwe kwangu sawa sawa na iwe kwako sawa sawa na unavyotaka. Anayetaka leo uponyaji anapokea uponyaji leo. Anayetaka baraka anapokea baraka sawa sawa. Yaani Mungu yeye ni Mungu wa mabadiliko. Akagairi na atagairi. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Endelea kusoma, anasemaje?
sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele.
Sawa sawa na usafi wa mikono yangu. Jamani, amina. Yaani sawa sawa. Bwana anagairi na neno nacha mnitoba. Wewe unataka kutubu, ukitubu sawa sawa, Bwana atakuwa sawa sawa ya vile ulivyo msafi. Amina. Bwana anasema sawa sawa. Wewe unataka uwe na dhambi, Bwana atakuwa kwako adui wa wenye dhambi, sawa sawa na ulivyoamua. Kumbe watu wanaishi kwenye shida ni sawa sawa na ulivyoamua uwe sawa, na Bwana anakwenda sawa sawa na ulivyotaka iwe sawa. Pokea mabadiliko katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya mabadiliko, iwe sawa kitabia, iwe sawa kimaisha, iwe sawa kiroho, iwe sawa kiuchumi, iwe kwako leo. Bwana akupe sawa sawa na usafi wa moyo. Na aliye mtakatifu ibada hii ni sawa sawa na haki ya utakatifu wako unapokea Nguvu zinakushukia, upako unakushukia, mamlaka inakushukia, nguvu za Bwana zinakushukia, utukufu wa Bwana unakushukia. Wagonjwa watapona sawa sawa na unavyotaka iwe kwako jioni ya asubuhi ya leo. Receive anointing, receive grace, receive neema, pokea utukufu. Bwana akupe sawa sawa. Ukishajiona mimi ni mwenye msafi, basi unapokea viwango vya utakatifu. Ukishajiona ni maskini, basi utakula umaskini wako. Ndio sawa sawa. Ndio nini? Sawa sawa. Endelea kusoma mstari unaofuata.
Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili.
Kwa mtu mwenye fadhili, yani kwa mtu anayesaidia wengine, kwa mtu anayefadhili wengine, Mungu atakuwa mfadhili kwa huyo. Bwana akupe roho ya fadhili ili Bwana akufadhili. Haleluya. Kwa mtu mchoyo, Bwana atakuwa mchoyo kwako. Kwa mtu mtoaji, Bwana atakuwa mtoaji. Kwa mtu anayesaidia, Bwana atakufeva, atakufeva, atakusaidia. Receive, pokea, pokea uwezo wa kupokea mema, pokea nguvu ya Bwana, pokea baraka. Mwenye baraka atabarikiwa na mwenye kutoa atapewa, asiyetoa apewe, anayetoa anapewa sawa sawa na ulivyo. Bwana akupe baraka. Nimekuja kwa jina la Bwana, iwe baraka leo. Nimekuja kwa jina la Yesu, iwe neema leo. Nimekuja kwa uwezo wa Roho, iwe neema leo. Nimekuja kwa upako, iwe neema leo. Pokea, pokea, pokea. Aliyetasa apokee baraka, aliyekiziwi asikie, asiyesema aseme, aliye maskini awe na hela, asiye na kazi pokea kazi. Bwana akupe fedha, akupe neema, akupe baraka, akupe hitaji la moyo. Umekuja kwenye ibada hii, chaguo la unachotaka kiko kwako. I say, I say, I say. Si kama kuna mtu ananielewa. Umekuja kwenye ibada hii, hatujaja wote tunahitaji moja, tumekuja na mahitaji tofauti tofauti. Mwingine ni utakaso, upokee roho ya utakaso. Mwingine ni miujiza, upokee roho ya miujiza. Mwingine ni ushindi, upokee upako wa ushindi. Mwingine ni nini? Ulinzi, pokea upako wa ulinzi. Mwingine unataka furaha, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Pokea. Mwambie mwenzako Bwana akupe sawa sawa. Jamani, amina, akupe sawa sawa. Yaani kila mmoja na mkate wake leo. Wewe unasema ninauma kichwa, upokee nguvu ya uponyaji kwenye kichwa. Bwana akupe kila unachokionyesha ndiyo jibu lako. Yanasema anayefadhili, neno fadhili liweke kwenye nafasi ya kwamba mimi ninataka nini, imani yangu inataka nipate nini. Haujaja hapa wote tupate kitu kimoja, kila mmoja hapa amemwendea Bwana. Mwingine anachotaka hapa hataki vitu vingine, anataka kusikia baraka ya neno. Iwe kwako neno la Bwana, iwe kwako neno la Bwana, iwe kwako nguvu ya neno la Bwana. Wengine ni unabii, basi Bwana asema kila aliyeandikiwa kufa, mauti haitasimama, mauti haitaendelea. Basi aliyeandikiwa hatajenga. Neno la Bwana linasema ni majira ya kujenga. Basi Bwana anasema aliyefukuzwa ni majira ya kurejeshwa tena, majira ya kurejeshwa tena, majira ya kurejeshwa tena. Wewe umetarakiwa, ni majira ya marejesho ya ndoa. Umerabasakata. Hey. Nasema Bwana akupe sawa sawa na ufadhili wako. Shetani nyamaza kimya. Bwana atukuzwe. Natangaza leo kuzimu isikia, ni majira ya mabadiliko. Bwana ni Mungu wa changes. Mungu ni Mungu wa kutairi. Hawezi kuacha uteseke. Atairisha mabaya, ataleta mema, atairisha mikosi, ataleta ushindi, atairisha magonjwa, ataleta afya, atairisha maskini, ataleta baraka. Pokea, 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 Awe mzima. Na tabiri leo, kama Mungu aishivyo, hapa atakuwa mgonjwa ibada hii. Wote ni wazima, wote ni wazima, wote ni wazima, wote ni wazima. Aliyekuja amehuzunika, iwe raha yako leo, iwe raha yako leo, iwe raha yako leo, iwe raha yako leo. Nasema toba inaleta raha, inaleta furaha. Ninaona maumivu yakitoka juu ya watu. Ninaona vichomi vimekatika juu ya watu. Ninaona mtu aliyekuwa amebeba uchungu wa ajabu, Bwana ameushusha leo. Nini Mungu wako mwenye fadhili atafadhiliwa, mwenye kumjali Mungu, Mungu atamjali, mwenye kuwa na tumaini Mungu atakuwa tumaini lako. Nasema ni majira yako leo. Mpe tu nafasi Roho Mtakatifu, wala upasi kuzuia. Ni majira yake Mungu, ni majira yake Bwana, ni majira ya toba na urejesho. Kila kitu kinarudi leo. Ulikuwa unatafuta kuomba, basi nguvu ya maombi ipo kwa ajili yako leo. Receive, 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 receive. Pokea, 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 pokea. Hebu simama, nasikia Roho Mtakatifu kunihimiza jambo lako. Hii ni ratiba ya Roho Mtakatifu. Hebu simama, nasikia Roho Mtakatifu kunihimiza jambo. Makataya mashata, makataya mashata. Hebu jiachilie kwa Bwana. Nasikia Roho Mtakatifu kuna kitu anataka kutenda, anataka kutenda mahali hapa, anataka kutenda. Nasikia ndani yangu kuna ushuhuda na usikiliza. Nasikiliza, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amejeruhiwa, inapata sasa miezi 6. Nasikia ndani kuna mtu alijeruhiwa. Hebu nibebee, mlete hapa. Nasikia ndani ushuhuda, mlete hapa. Rakashataya, rakakataya. Vijana wa pesa wewe mlete madhabahu. Wengine kwa Bwana. Huyu mtu miezi 6 alikuwa amejeruhiwa na Bwana ananiambia ni majira ya toba na matengenezo. Rakakataya. Watu mikono. Roho Mtakatifu anapenda. Ni operation ya roho, ni operation. Kila mmoja jielekeze kwa Bwana. Jielekeze nafsi yako, jielekeze fahamu zako, jielekeze moyo kwa Bwana. Elekeza maisha. Kuna mtu anasema alikuwa amejeruhiwa, Bwana anakukumbuka, Bwana anakukumbuka. Ni miezi 6 sasa, ni majira ya toba na urejesho nguvu mpya iwe juu yako. Kila mmoja nyosha mkono, jinyenyekeshe kwa Bwana, jinyenyekeshe kwa Bwana, jinyenyekeshe kwa Bwana. Usikae kimya kwenye ibada. Kuna majibu yako, kuna majibu yako, kuna majibu yako. Naiona neema ya upako, Bwana upako wa kuachiliwa, naona upako wa ajabu, naona matendo ya nguvu za Bwana yasiyo ya kawaida hapa leo. Karia wewe shetani, wewe shetani uliyewashitaki watu hawa na kuwapesa leo, achia watu. Ni majira ya toba na urejesho. Bwana anawarejesha mali mahali pao. Bwana anawataka shetani achia. Umewafunga kwa dhambi, umewafunga kwa uovu. Shetani achia watu wa Bwana, achia mali za Bwana. Uliwajaza dhambi ili kuwatesa, uliwajaza dhambi ili kuwaonea. Leo unanyang'anya mateka na tangaza kila mmoja aombe. Mwite Bwana, namwona Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu sema tu. Roho Mtakatifu sema tu. Sema tu juu ya kusanyiko lako. Sema tu juu ya kusanyiko lako. Sema tu juu ya kusanyiko lako. Ee Bwana, imiza, imiza ndugu zako. Jehova, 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 nakusikia Mungu wa mbinguni, wahudumia watoto wako ee Bwana, wahudumia watoto wako. Wameteswa vya kutosha, wamesulubiwa vya kutosha, wameonewa vya kutosha, hawajapata haki zao kwa muda mrefu. Sasa Bwana warudie, sasa Bwana warudie, sasa Bwana watende. Aliye mgonjwa apokee uzima, aliye kiziwi apokee kusikia, asiyekuwa na afya awe na afya, ni kwa jina la Yesu. Holy Spirit touch. Holy Spirit touch. Ni majira ya toba na urejesho. Watu wako wameteswa na dhambi, watu wako wameteswa na shetani. Dhambi imekuwa kikwazo, wameshindwa kupokea matendo ya fadhili zako. Ee Bwana, wape sasa, wape sasa, wape sasa, wape sasa, wape sasa, wape sasa, wape sasa. Naona kuna mtu ambaye kitovu kinamvuta, kitovu kinavuta, kitovu kinavuta. Bwana anakuachilia sahihi. Naona kuna mtu kitovu kinavuta. Wewe katika jina la Yesu, ambaye kitovu kinavuta, nguvu ya Bwana ipo kuachilia. Achilia kitovu, achilia kitovu, achilia kitovu, achilia kitovu. Wewe chini, wewe chini, Supiane, chini Makata, chini Maimuna, chini Amulini, achia kitovu. Huyo huyo huyo, tayari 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 tayari. Saidieni huyo, saidieni huyo. Rakakataya rabashata kataya kataya eketetetete rabababashata. Unaota ndoto unanyonyesha usingizini, kimbia mara moja mbele. Unanyonyesha ngali bado haujapata kuzaa. Right now, kimbia, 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 kimbia. Ni kwa jina la Bwana nasema ya kwamba mwenye haki apate haki, mwenye kufadhili apate kufadhiliwa, aliye mtakatifu apokee nguvu ya utakatifu. Pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo. Nasikia pale kuna watu ambao wanasikia kunyonyesha angali hawana watoto. Sikia uponyaji wa Bwana. Ewe mtu, Bwana amekuachilia akutendee mema, amekuachilia akutendee mema. Usiteseke, hautanyonyesha usingizini, bali utapakata mtoto wa kweli na utanyonyesha kiukweli. Kataya Robo shata rima mama shata rikataya sata. Msogeze madhabahuni huyo, saidieni vijana, msogezeni hapa. Operation ya Roho Mtakatifu ipo. Roho Mtakatifu anapopata nafasi anahudumu juu ya mtu, anahudumu juu ya mtu. Unaona vitu vinatembea tembea, nimesikia tembea, vitu vinakimbia kimbia kwenye mwili, vinatembea, vinazunguka, vinazunguka, vitu fulani unavishika. Joto hapa mbele, majira ya Bwana kukutendea unachotaka. Right now, kimbia, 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 usikae kimya, usimtazame mwingine. Kila mmoja amekuja hapo na ajenda yako, basi Bwana akupe.
Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, kila mmoja usikae. Ulipokaa ni mahali patakatifu sana. This is the holy ground. Hii ni nchi takatifu. Uliposimama ni patakatifu. Umesimama patakatifu. Umesimama mahali patakatifu. Kila mtu amekuja na Bwana anakuhudumia. Bwana anao mgao katika kila ibada kwa ajili yako. Anao mgao wako. Anao mgao wako. Anao mgao wako. Wewe ambaye umenyang'anywa haki zako, natamka kwa jina la Bwana ya kwamba haki zako hatazichukua mwingine, bali haki zako naziagiza popote zilipo, naziamuru zije. Ikiwa ni mwanamke amechukua haki ya ndoa, ikiwa ni mwanaume, ikiwa ni vijana, naziita haki. Haki ya mtu haitachukuliwa kwa sababu uko mbele za Bwana, na irejesha leo ije juu yako. Pokea. Ewe jini uliyechukua haki ya mtu, ewe papa uliyechukua haki ya mtu, ewe shetani uliyechukua mishahara ya mtu, ewe roho uliyechukua ajira ya mtu, ewe jini uliyechukua biashara ya mtu, ewe nguvu ya uchawi uliyechukua mali ya mtu, achia leo, achia leo, hayatoka. Umechukua afya ya mtu, achia afya ya mtu. Kimbia mbele mwenye hitaji lolote. Ndio nimeshamaliza mahubiri. This is holy ground. This is holy ground. This is holy ground. Mahali hapa ni patakatifu. Hitaji lolote. Kila mmoja Bwana anampa mkate wake. Kila mmoja anampa mtu mkate wake. Haujaja kupoteza muda mahali hapa. Kile ambacho Mungu amekuandalia lazima ukipate. This is holy ground. Ni nchi takatifu ya Bwana. Uliposimama ni mahali patokapo uzima. Nakataraba sando ya bakuri bisika. Rekeketewa. Rababosata. Chukua Biblia, tamka neno la kwenye kichwa cha moto. Omba tu, tamka neno. Kila mmoja Bwana anampa.
Yesu, wewe ni Mungu mwenye majibu juu ya watu wako Baba.
Na ukishakuja hapa tarajia unapokea. Unapokea kila kitu unachohitaji.
Ni Mungu mwenye Mungu mwenye majibu.
Usije hapa bila imani, unapokea.
Wewe ni Mungu mwenye majibu. Wewe ni Mungu mwenye majibu. Ndio sasa Bwana, achilia majibu juu ya shida za watoto wako, achilia majibu juu ya mahitaji ya watoto wako. Wewe ni Mungu mwenye majibu na kuita Baba. Wewe ni Mungu mwenye majibu. Kila mmoja mpe sawa sawa na hitaji lake kwa jina la Yesu. Haya, pokea.
Chukua, chukua, chukua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yesu. Nani mhudumu hapa? Chukua. Kemea, kemea, kemea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haki yako ilichukuliwa. Haki yako ilichukuliwa. Tunaing'oa, tunaing'oa, tunaing'oa. Popote wamefungia kwenye mapua na ikamata haki iliyotakiwa. Rejesha kwa jina la Yesu. Waganyike wengine hapa, kemea pepo hii. Kemea, kemea. Kemeni msiombe, kemea huyu. Kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu, kwa Yesu. Haya, toka, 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 toka. Ni majira ya toka. Kila kilichokuwa achia, achia, achia. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Kila giza, kila giza ondoka. Yaliyo mema yarejee. Mema yarejee. Mema yarejee. Mema yarejee. Mema yarejee. Pokea. Kwa jina la Yesu. Chukua haki zako, chukua haki zako, chukua haki zako, chukua haki zako. Shetani, mashetani, achia, achia, achia. Haya, ondoka, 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 ondoka. Huyo, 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 huyo. Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu. Napasua. Sasa ni moto, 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 sasa ni moto. Majina yote ng'oka, pepo ng'oka, roho za magonjwa ng'oka, ng'oka, mateso magonjwa ng'oka. Nakuapiza kwa Yesu, nakuapiza kwa jina la Yesu, nakuapiza kwa moto wa Yesu, nakuapiza kwa mamlaka. Kila kansa, kila ugonjwa, kila teso ng'oka. Haya. Yes. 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 Tia uzima, tia uzima, pokea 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 uzima. Usiteswe tena, usiteswe tena. Kila nguvu na vifungo vya giza vikuachie, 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 giza vikuachie, yakuachia, maruani yakuachia, na hayo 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 yanaondoka, yanaondoka, wewe, ondoka. Haya, mwachie dada, mwachie dada, mwachie dada. Haya, ng'oka, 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 achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo. Kamata hilo, kamata hilo, kemea, kemea, kemea. Mama Mayoyo, saidieni. Chukua, Mama Mayoyo. Kwa jina la Yesu. Inatoka. Kila nguvu ya giza inatoka. Inatoka, inatoka. Haya, chomoka. Rejesha haki zake. Haki iliyochukuliwa irejee. Kila giza linalotoka pokea haki yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha yaliyo mema, rejesha haki yako, rejesha haki yako, rejesha haki yako. Shetani asikutese. Bwana, rejesha haki yake, rejesha afya yake, rejesha baraka zake, rejesha ulinzi wake, rejesha nguvu zake. Rejesha neema, rejesha neema, rejesha neema, rejesha neema. Kwa jina la Yesu, baraka zako zirejee, matendo ya miujiza yarejee kwa jina la Yesu. Shetani, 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 Shetani ng'oka. Bwana rejesha mema, rejesha mema, rejesha haki zake.
Pokea uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Yesu Kristo Mwokozi, Mungu wangu na Baba yangu, naita nguvu yako.
Wamekula mema yake, wamekula utukufu wake, wamekula haki zake.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu.
Nazirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aya ndio ndani yake, aya ndio ndani yake, aya ndio ndani yake.
Rejesha mateso yote, mabaya yote, mabaya yote, pokea kwa jina la Yesu.
Vunja, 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 vunja kila utawala shetani uvunjike, kila utawala shetani uvunjike, kila utawala shetani uvunjike, kila utawala shetani uvunjike.
Naiona nguvu hiyo ya Mungu iko juu yako.
Achia, achia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu nakuita sasa, ingia ndani yake, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi kwenye maisha yake, chukua nafasi, chukua nafasi ndani yake, chukua nafasi ndani yake. Pokea nguvu ya
Roho ya mabaya achia, roho ya mabaya achia, roho ya utumwa achia, roho ya mateso achia, roho ya vifungo achia, kwa jina la Yesu.
ushindi.
Nang'oa leo mabaya, nang'oa leo mashetani, nang'oa leo roho ya kuonewa, nang'oa leo nguvu ya utumwa, chomoka.
Ondoka,
Sasa potea, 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 potea.
hautamiliki ndio wakati hautamiliki.
Nimeweka chooni, nang'oa roho ya choo, nang'oa roho ya uchafu, nang'oa roho ya takataka, nang'oa. Potea, potea, potea. Tumieni nguvu, bebeni mamlaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha mabaya, nasambaratisha mabaya, nasambaratisha mateso kwa jina la Yesu. Ndani yako haribu mateso, kila jini lililojificha, pepo lililojificha, haya toka, haya toka, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka. Mabaya yote, mabaya yote, mabaya yote, mabaya yote, ng'oka, ng'oka ndani ya nafsi, ng'oka ndani ya mwili, ng'oka ndani ya mwili, achia hiyo right now sasa, chomoka, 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 chomoka,
Ndio Bwana, kuna majibu juu ya mwanamke huyu. Njoo Yesu, njoo Yesu Bwana, yakose maumivu, yakose kulia. Ni wakati wake sasa Bwana kupokea nguvu ya ushindi.
Jina la Yesu, jina la Yesu. Chomoka. Mabaya yote, chomoka, mabaya chomoka,
Pokea, pokea, pokea. Roho iliyofungwa leo inapasuka, leo inapasuka, inavunjika, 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 inavunjika.
Weka mikono kwenye tumbo lake
Ondoka,
kwa jina la Yesu.
ondoka, umeifunga na sasa.
Wewe
Kwa jina
roho ya mateso, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu.
la Yesu Kristo Roho Mtakatifu, fanya operation juu ya maisha Roho Mtakatifu, nakuita ulimwenguni mwako.
Haya, ondoka roho ya uchungu sasa, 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 uchungu wote na upasua, na upasua, na upasua uchungu, na pasua na uchungu, ondoka, ondoka, kila roho ya uchungu hapa
Haya, ingia ndani yake. Roho Mtakatifu ni moto. Haya, ingia ndani yake. Roho Mtakatifu ni moto. Ingia ndani yake sasa. Ingia ndani yake sasa. Ingia ndani yake sasa. Ingia ndani yake sasa. Na achilia nguvu ya utetezi juu yako. Nguvu ya utetezi juu yako. Nguvu ya ushindi juu yako. Nguvu ya ushindi juu yako. Haya, pokea.
mateso kwa jina,
Pokea. Pokea. Nguvu ya utetezi pokea. Kwa jina la Yesu. Kila utawala shetani kwenye maisha yako Bwana, leo unavunjika. Leo unavunjika. Hakuna kona. Leo unavunjika. Leo unavunjika.
achia,
Leo unavunjika. Leo unavunjika.
kila tasa ng'oka, kila tasa, kila mikono na vita
Kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka.
jina la Yesu. Baba, naita neema, naita neema, naita neema, naita neema, kila baya na mikosi iondolewe, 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 iondolewe.
Kwa jina la Yesu.
Mikosi, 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 mikosi iliyojipanga
Wewe kufinyanga moyo, wewe ni Mungu uliyejaa rehema.
kwa jina la Yesu. Ni marejesho, rejesha,
Baba, ninaomba ndani, achilia nguvu mpya sasa, achilia nguvu ya kusamehe kila roho ya iliyokamata moyo.
rejesha haki yako, rejesha haki, rejesha haki, rejesha uzao, rejesha uzao, rejesha haki ya watoto, rejesha watoto Bwana, rejesha nyumba, rejesha mtoto.
Yesu anasimama sasa, kila kifungo cha kila kifungo cha
Oh, kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, natangaza kurejesha ukabaki katika jina la Bwana akakupe nafasi na maisha yaliyo Bwana akuheshimishe, Bwana akuheshimishe, Yesu akuinue.
Baba, nakuita Baba, pona, pona kila utawala shetani kwa jina la Yesu.
Wewe hautasimama. Ondoka, ondoka. Maruerue, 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 maruerue. Ondoka, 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 ondoka. Na kupiga. Ondoka. Simama kila mmoja ufanye ombi la ukombozi.
Naifungua nafsi ya Oliva popote inapotumikishwa, popote ilipofungiwa, popote ilipofungiwa.
Simama kila mtu tuombe taratibu. Hili ni ombi la ukombozi.
Funguka, funguka, funguka Oliva, funguka, funguka nafsi yako haitatumikishwa, haitateswa kimawazo, haitateswa, haitateswa, haitateswa.
Mungu wako hayuko mbinguni, Mungu wako yupo hapo ulipo na anakwenda kukuokoa. Inua mikono juu kila mtu, kila mtu. Nataka tufanye ombi la ukombozi. Kuna kitu Mungu anataka kusaidie. Ukiwa umefunika macho, moyo wako na akili zako umevielekeza kwa Bwana. Baba, neno lako linaniambia hapana mtu asemaye okoa, lakini kwa neno lako Baba nasimama. Watu wako watolewe kwenye mashimo, watu wako naomba watolewe kwenye vifungo vya chuma, watu wako naomba watolewe kwenye vifungo vya shaba.
Kwa jina la Yesu natangaza kila mlichomezesha kwa kumlisha na kumvika kwa namna ya usingizi, hapa wewe chini matata, potea. Anasema ubikasiteswe tena, usiteswe tena, asiteswe tena, asiteswe tena, mishipa isiteswe tena, ubongo usiteswe tena, ufahamu usiteswe tena, ngozi isiteswe tena, mifupa isiteswe tena, utashi usimilikiwe tena, na mkabidhi kwako Yesu.